Be the question on everyone's mind, but we want to see what exactly are Kenyans expecting from this address, even as we wait for that address by President Uhuru Kenyatta on the COVID-19 containment measures. Now, we want to link up with our reporter in Kakamega, Willie Lusige, who is also seeking the views of locals about what they expect. Lusige, what are the residents saying?
Actually, I want to talk to them and understand maybe what they expect, especially that today the president will be making that announcement in regard to what we have been seeing and also the initial conditions that had been put in place in terms of the COVID-19. And that's why we want to speak with the members of the public here to see if they indeed think that the president will be able to maybe put more tougher measures, or apart from that also the president might lift some of the bans and make it more friendly to the people, especially that this comes at a time when we have seen the number of COVID-19 cases spiking. And I want to speak with one member of the public here. Karibu sana kwenye KTN News. Naomba uangalie kamera, tufahamishe jina lako na unatarajia leo Rais Uhuru Kenyatta atazungumzia nini kuhusu COVID.
Oh, asante.
Takushikia tu.
Oh, thank you very much. I'm Philip Soita. So I expect the president will have to, he has to change the goalposts because many thought that corona is not real. But as Kenyans, we've experienced this and it has really affected our economy. It has affected our economy. And again, if you look at the issue of, let me say, apart from economy, globally, it has affected even sports. So I can say Uhuru, although I don't expect the curfew, curfew will not help. It will cause too much economy affection. Yeah, it will affect the economy too much. So what I know Uhuru will talk about is that the measures he has put in place will continue, right? It will continue. Saa nne, oh sorry, saa 4 bado atafunga vilabu, watu kujiburudisha kiholela holela, bado atafunga, itaendelea. Saa 4 ikifika uende kwa nyumba, hiyo iendelee.
Kwa hivyo udhani curfew itatolewa, itabaki?
Curfew kwanza itaongezeka. Nairobi ndio mji mkuu wa Kenya na unasikia inaongezeka. Jana tumesikia watu 800. Tumesikia Raila amefanya nini? Ameathirika. Ile kitu najua itatusaidia sana kama Uhuru anaelewa, afunge siasa kidogo. Siasa ndio ukiona Raila amegonjeka sasa, siasa ndio inafanya wakubwa hawakuwa wanaamini, hata raia wa chini hakuwa wanaamini kwamba kuna corona, lakini vile raia wakubwa Magufuli Tanzania na Raila ya Kenya wamelazwa. So Uhuru must do something, especially on politicians. Yeah.
Asante sana ndugu, sogea hapa karibu. Leo tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta aweze kuzungumzia masuala ya curfew. Unadhani atasema nini masuala ya COVID? Naomba uangalie kamera.
Mimi kwa majina naitwa Shadrack Busieka, mwana bodaboda hapa Malava. Mi naona kama rais ataendeleza mambo ya curfew kwa sababu hii ugonjwa ni kama imeanza tena kurudi kwa awamu ya tatu, na rais akifungua hii ugonjwa italeta shida sana Kenya.
Kwa hivyo unadhani zile sheria zitaendelea kuwepo, labda hatutakuwa tunatoka nje usiku, hakuna usafiri wa usiku?
Mimi naona hizo sheria zitabaki hivyo hivyo, hawatalegeza hiyo masharti yao, itaendelea tu hivyo.
Na hizo sheria zimesaidia?
Hizo sheria zinajaribu kusaidia kidogo, maana kama hii mkutano ya hadhara hii ndio inafanya changia sana hii COVID-19 inakuwa mingi.
Na kama sheria zinasaidia, mbona una barakoa?
Huku sasa maisha sasa tumerudi kama normal, tunaona kama COVID haiko, lakini haiko.
Asante sana. So those are some of the comments by the members of the public here in Malava. They're saying most probably because of the high or the rise in the number of COVID-19 cases recently, they expect the president to put more stringent measures. They don't expect that the curfew will be lifted. So let's wait and see what the president will be having for us.
Thank you very much, Willie Lusige. We'll wait and see if the residents of Kakamega's prediction will come to pass. This is News Desk. We take a short break. We still have much more on the other side.